Dada Evetha na dada Priska, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Ya, karibuni kwenye kipindi chetu cha Wadada Center. Dada Evetha, wewe umemaliza mkataba, Priska ndio unaenda kazini.
Ndio.
Na hujawahi kufanya kazi na sisi kabisa.
Sijawahi kufanya.
Ndio mara ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, kwa dada Evetha mwenyeji. Wewe ushapambana. Huu mkataba wangapi?
Pili.
Ni wa pili. Nice, hongera sana.
Asante.
Ehe, nipe habari. Sasa umefikia wapi? Baada ya kumaliza mkataba wa pili, malengo yako yamefikia wapi?
Baada ya kumaliza mkataba wa pili, namshukuru Mungu sana kwa kunipa kibali.
Ehe.
Bila yeye nisingeweza chochote. Malengo ambayo nimeweza kufikia, nimeweza kununua kiwanja.
Umenunua kiwanja.
Ndio.
Wapi?
Bukoba.
Bukoba nyumbani. Okay. Hongera.
Asante.
Hongera sana. Ehe.
Asante.
Baada ya hapo, na malengo gani yanaendelea? Unaenda kufanya nini? Yaani mipango ya sasa ni nini?
Kwa mipango ya sasa, nataka nipabadilishe nyumbani.
Unataka?
Nipabadilishe nyumbani.
Upabadilishe nyumbani kwenu.
Yes.
Ehe, ukisema kubadilisha ni kama kufanya nini? Unabadilisha nyumbani kwa kufanya nini?
Labda kuwajengea. Nataka kuwajengea nyumba.
Kuwajengea. Nataka kuwajengea nyumba. Kwa hiyo mpango wa kazi vipi? Unaendelea, unaenda kufanya biashara?
Kwa sasa nataka niendelee.
Bado unaendelea.
Baada ya hapa naenda nyumbani kupumzika ndani ya wiki moja. Alafu narudi.
Unarudi.
Narudi kuendelea kusaini mkataba wa tatu.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Ehe, kwa hiyo dada Evetha, vipi unarudi kwa bosi wako? Vipi?
Kwa bosi nashukuru.
Umefanya kazi kwa bosi mmoja au mabosi tofauti?
Tofauti tofauti.
Tofauti. Okay.
Nilivyotoka hapa, bosi alinipokea vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye anajali, alikuwa ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu ambaye anapenda kusamehe, ni mtu ambaye anapenda kutoa. Nakumbuka kuna siku alikuja na zawadi za nguo. Kaniambia njoo uchague nguo nzuri unazopenda, zitakazokutosha vaa, zingine ziache hapo. Kaa nimechagua. Siku nyingine napokea mshahara, akikucheleweshea akikulipa anakupa na nyingine ya ziada, hii ya kwako utaenda usuke nywele.
Okay. Wow.
Tumeishi vizuri sana. Lakini changamoto ambayo imetokea ni pale ambapo alisema kwamba mimi na yeye tuendelee bila kufanya process.
Okay.
Nikawa na mkubali ili asijisikie vibaya, ili nitoke hapa nikiwa na moyo mweupe. Lakini nafsi ilikuwa inaniambia nirudi kituoni kwa sababu hiyo inakuwa sio nzuri. Kwanza nakuwa nimemkosea Mungu, pili nakuwa nimeshindwa kuwa mwaminifu.
Wow.
Ningeendelea pale labda kingetokea kitu kibaya, nakuja kurudi tena huku kuambia kwamba bosi alinidhulumu, ushawasaliti alafu nakumbuka kurudi huku, inakuwa haileti maana.
Haileti maana. Umeongea neno kubwa sana sana dada Evetha. Kubwa ni kwamba uaminifu kwa Mungu, hata Mungu hapendi. Kwa sababu tumeweka wazi mikataba yetu ikiisha, kama unaendelea na bosi wako una saini mkataba mpya.
Ndio.
Na hiyo inatusaidia sisi, mabosi wanavyosaini wanatulipa, wanalipia hichi kituo ili tuweze kuwahudumia.
Kweli.
Kwa hiyo unaposaini kimya kimya, maanake unatudhulumu sisi. Wewe unaendelea kupata mshahara, lakini sisi kituo unakuwa umetudhulumu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu hapendi, Mungu hawezi kupenda.
Yes.
Kwa hiyo na kama hawezi kupenda, lazima tu utapata kitu. Wote wawili mtapata jambo.
Ni kweli.
Wewe na bosi wako wote mtapoteza kwa namna yoyote ile. Ehe, unaweza ukaumwa, hela ambayo ulikuwa umepanga ujenge nyumbani kwenu, ukashangaa tena imeenda kuuguza watu. Kwa hiyo unakuwa hujatimiza malengo yako. Na mabosi hawa mabosi umemsifia sifa nzuri sana za mwanzoni, lakini kitu kidogo kinatia doa. Unaweza ukawa kweli unakuwa na upendo, lakini huo upendo usiwe nusu nusu. Upendo ni pamoja na kuwapenda wale waliokusaidia kuweza kumpata mfanyakazi mzuri uliye naye mpaka unamtamani kuendelea naye.
Yes.
Basi onyesha upendo pale ulipomtoa. Manake Mungu azidi kukufungulia, Mungu azidi kuwabariki, mzidi kuishi kwa upendo, lakini alinde hata zile rasilimali zako. Aidha una biashara, azidi kulinda biashara zako, umeajiriwa, azidi kulinda kibarua chako. Baraka ndivyo zinavyokuja. Unapokuwa mwaminifu kwa madogo, Biblia inasema basi Mungu anakubariki kwa makubwa.
Amina.
Lakini katika hichi kidogo ukitaka kuweka kona kona, ndio hivyo. Ukikutana na watu wenye hofu ya Mungu, Ndio hivyo inavyotokea kwamba we umeona hili jambo sio sawa, ingawaje ulimuitikia kumfurahisha ili asijisikie vibaya, lakini ndani yako nafsi yako nakusuta, unakosa amani kwamba kwa nini wale watu niwafanyie ubaya huu na wao wamenifanyia wema.
Yes. Nafsi yangu inanisuta.
Sasa kwa wengine ambao wanafanya wanavyoona wao, haina shida, sisi tumemkabidhi Mungu tu, kwa sababu kama tunachokifanya hapa ni kitu cha haki, okay, hatujamlazimisha mdada wala bosi kuja kushikamana na huu mradi, hakuna tuliomlazimisha. Kwa hiyo kama unakuja kwa hiari yako, fuata ule utaratibu tuliouweka, maana huko ndiko zinakotoka baraka za wote, za mabosi. Mnataka watu waaminifu, mnataka watu waadilifu, na mnafanya biashara, mnafanya kazi, mnataka Mungu awabariki. Basi na wewe bariki kile kitu ambacho kimekusaidia. Usije ukatukubalia tu, sawa nachukua dada, afu unatudanganya. Wengine mmetudanganya. Dada akamaliza mkataba kaondoka kwao, kumbe dada naye kaingia kwenye huo mtego wa laana, maana ni kitu cha laana, huwezi kubarikiwa. Mmetudanganya kwamba mmemalizana, dada ameshaenda kwao, lakini mnaendelea. Ila Mungu anayeona sirini, yeye haongopewagi. Haongopewi. Kwa hiyo yale unayoyaomba ujue tu sheria yetu kubwa tuliyoipewa na neno la Mungu ni kwamba utapata kile unachomtendea mwenzako, utavuna kile unachokipanda. Kwa hiyo kama umetudanganya sisi, no problem, ila hicho ndicho utakachovuna katika maisha yenu nyinyi wenyewe mnavyoishi, lakini na shughuli zenu zinazowazunguka. Mimi nimemaliza. Hiyo ndo injili. Mimi napiga injili kwenye kazi. Kupitia kazi na twanga injili vizuri sana. Msije mkabeba mabiblia yenu makubwa, mnaenda makanisani huko na kulialia na kupiga piga mayowe makelele, alafu mnawatendea watu maubaya ambayo nyinyi wenyewe msingependa kutendewa. Hiyo ni dhambi ya, na haina baraka. Haya, dada Evetha, Bwana Mungu akubariki sana.
Asante.
Nimefurahi sana, yani mimi nimefurahi sana. Napenda watu ambao yani wanajali wenzao. Upendo ndio sheria kuu kuliko zote. Zile sheria zote Musa alitupa sijui 600 na zinaongozwa na kitu kimoja tu, upendo. Usichopenda kutendewa usimtendee nani? Mwenzako.
Nzio.
Wewe ni balozi wetu mzuri sana. Mungu akutangulie unapokwenda nyumbani, ukusalimia. Karibu tena. Sasa hivi tunazidi na sisi kutetea mradi huu. Mshahara ni 150,000. Si ndio? Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
100,000.
100,000 katika mikataba yote miwili.
Ndio.
Jamani. Basi ukirudi tutaona tutakupromote vipi. Kwa sasa ni 150,000 kwenda juu, lakini ukirudi tutaangalia tutakupambaniaje.
Amina. Amina.
Wewe umetupambania na sisi tutakupambania.
Asante Mungu. Amina.
Kwa hiyo unaondoka lini?
Leo
Leo. Okay, umeshakata tiketi au unaenda kukatia huko huko?
nilikuwa nataka nikate lakini nikawa nawaza mambo yanaweza kabadilika.
Usije ukachelewa.
Naambiwa content leo afu ni kesho.
Okay. Oh.
Nikawa ngoja nitulie kwanza.
Ngoja utulie kwanza. Sasa hivi mimi nakuruhusu, nenda kwa amani, Mungu akutangulie. Sisi tuko hapa, utakapomaliza kusalimia karibu tuendelee kuchapa kazi.
Amina.
Ya, una neno lingine lolote?
Asante.
Ndio hilo la mwisho.
Samahani. Nilikuwa na swali moja tu.
Sawa, uliza.
Nilikuwa nauliza kuhusu dhamana.
Okay, dhamana unatakiwa kujaza zile taratibu za meseji.
Hiyo ndio nilikuwa nataka, ni nauli ambayo niliiweka kwa ajili ya kurudi. Sijui kama itakupendeza wewe au vipi. Lakini kama nikosea usisikie vibaya.
Hapana, hujakosea kabisa. Na una plani kwamba dhamana ndio nauli yako ya kurudi.
Ndio hilo. Ndio ni kurudi huku.
Sasa si unaenda kukaa wiki moja, utakuwa umeshatumiwa hela yako.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Utakuwa umeshatumiwa, utapata nauli ya kurudi.
Sawa, ni vizuri. Haya.
Umejaza zile taratibu zote vizuri kabisa.
Ndio.
Basi wewe mpaka ufike Bukoba hela yako itakuwa imeshafika kwenye simu.
Sawa.
Haya, karibu sana.
Asante.
Kuwa na amani kwenye haki yako, usiogope kuuliza.
Na kwa nini?
Kwenye haki yako usiogope. Huu ni mwaka wa pili tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo na imani huna mashaka na ofisi yetu. Bila hivyo usingeendelea kufanya kazi.
Sawa.
Lakini wewe unaona tunawapambania, mishahara imeongezeka.
Ndio.
Unawaambiaje wadada wengine walioko huko? Kuna wengine wako Bukoba hawana kazi, unawashauri nini?
Naambia kwamba Hii fursa ni kama hii kazi ni kama kazi nyingine. Usidharau kazi eti kwa sababu nyumbani kwenu kuna ndugu zako na ma PhD huko, watanichukuliaje, wataniona vipi? Wakipata mishahara huko wanapeleka kwao, wapeleke kwenu. Cha kufanya wewe, angalia maisha yako, angalia maisha ambayo jamii ambayo imekuzunguka. Unaishi vipi, mazingira gani?
Eveta bana.
Kwa hiyo fursa inabidi waitumie.
Eveta umenifurahisha. Eveta umenifurahisha. Tena waambie umeshanunua kiwanja na una mpango wa kuendelea kujenga kwenu, kupabadilisha kwenu kwa hela hizi hizi ambazo umefanya kazi za ndani.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye aogope wenye PhD wakati wao wakipata hela kwao.
Wanapeleka kwao.
Umemaliza vizuri sana, asante.
Haya.
Haya jamani, message sent and delivered. Shauri yako. Wewe ishi kwa kuangalia macho ya watu, wao wakipata wanaishi kwao, wanapendezesha kwao, wanabadilisha kwao. Wewe unabakia hapo unaogopa fulani atanionaje? Akikuonaje anakusaidia nini? Cha ujinga. Kachape kazi. Haya.